Kwa katika wakati huu tutakuwa na kalima fupi, lakini kabla sijaingia katika hiyo kalima nitapenda kuyaweka sawa mambo mawili katika mambo ambayo ameyazungumza ndugu yetu ambaye kazungumza hivi sasa, Allah mbarik. Jambo la kwanza katika upande wa jina langu, mimi naitwa Abu Zakaria Musa Masanja. Musa Masanja, sio Ramadhani Maganga, si Ramadhani Maganga. Ila kwanza. La pili, katika upande wa kuniita mimi shekhe, mimi si shekhe kabisa, na sisemi hivi labda kwa ajili ya kujishusha, ni shekhe alafu najishusha. Hapana, hakika mimi si shekhe. Mimi naitwa Abu Zakaria Musa Masanja, ni mwanafunzi naisoma Mahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah bil halaqati al-ilmiyya. Kwa hivyo si shekhe mimi kabisa. Imefahamika vizuri ile eh? Nilitaka haya mawili kuyaweka sawa. Mimi si shekhe, ni mwanafunzi tena huwailibu ilmi, mwanafunzi ambaye ni mdogo sana katika kusoma. Ama kalima ambayo nakusudia kuitoa katika wakati huu biidhnillahi tabaraka wa taala, sitakuwa mbali na mambo ambayo tunayasikia mara kwa mara kutoka kwa walimu zetu na mashehe zetu wakituhimiza kuhusu jambo hilo, nalo ni jambo la kusoma ilmu kadhalika na kuifanyia kazi ilmu. Sasa mimi nitakachokizungumza wakati huu, kitu ambacho ninakusudia kuzungumza kwa ufupi katika wakati huu, kwanza nitaanzia kuitaja kauli yake Allah Jalla wa Ala aliposema, ya ayuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Ya ayuhan nas, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni kutoka kwa Mola wenu mawaidha. Kwa maana hii Qur'ani, kitabu cha Allah Jalla wa Ala, maneno ya Allah Jalla wa Ala, haya ni mawaidha kwenu. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni nyie kutoka kwa Mola wenu mawaidha. Wa shifaa'un lima fi sudur, na ponyo au dawa la yale maradhi yaliyomo katika nyoyo. Wa shifaa'un lima fi sudur, na ponyo la maradhi yaliyomo katika nyoyo. Kwa maana Qur'ani ni dawa, Qur'ani inatibu maradhi yaliyomo katika nyoyo za watu. Endapo kama watu wataisoma Qur'ani kwa kuizingatia, itakuwa ni mawaidha kwao, lakini pia itakuwa ni dawa kwao, dawa kwa yale maradhi ambayo yamo ndani ya nyoyo zao, kwa sababu moyo pia unapata maradhi, kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, alqalbu yamradu kama yamradu albadanu wa shifauhu at-taubatu, moyo unapata maradhi, yani moyo unaugua, kama yamradu albadanu, kama ambavyo kiwiliwili kinapata maradhi. Kama unavyougua wewe maradhi ya homa na mengineyo, kadhalika moyo pia ujue unaugua, unapata maradhi mengi tu. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ana risala inaitwa Amradhu al-Qulubi wa Shifauha, kama sijasahau. Amradhu al-Qulubi, maradhi ya nyoyo na dawa yake. Ameandika maradhi yanayozisibu nyoyo zetu na tiba yake. Kwa hiyo moyo unaugua kama ambavyo kiwiliwili kinaugua. Wa shifauhu at-tauba, na dawa ya kuutibia moyo ni kuutubia kwa Allah.
Ili moyo wako upone, usiwe na maradhi ya nifaq, usiwe na maradhi ya kupenda maasi, usiwe na maradhi ya hasad, usiwe na maradhi ya chuki na mfano wake, basi jitahidi kutubia kwa Allah. Wayasdau kama yasdau almadinu wajilauhu bidhikr, na moyo vile vile unaingiwa na takataka, moyo unachafuka kama ambavyo madini yanaingia kutu, lakini wajilauhu bidhikr, namna ya kuusafisha moyo ni kwa kumtaja Allah. Kinachosafisha moyo wako kwa kuutoa uchafu uliopo katika moyo ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema wayara kama ya'ra aljasadu wa zinatuhu attaqwa, na moyo vile vile huwa unabakia uchi, unakuwa hauna stara moyo wa mtu. Lakini pambo na vazi la moyo ni kumuogopa Allah. Chakula yetu kama ambavyo ametuambia Allah tabaraka wa taala. Na hili latuonesha kwamba kuna ulazima, kuna wajibu kwetu sisi kujifunza Qur'ani, tujue kuisoma na tujue maana yake. Ni jambo la lazima, kwa sababu Allah jalla waala ameiteremsha Qur'ani ili tuizingatie, ili tupate kuizingatia, maana yake tuyafahamu yaliyomo ndani yake. Sasa ili kuyafahamu yaliyomo ndani yake, tuijue kuisoma, lakini pia tujue maana yake. Allah jalla waala anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha, tena kitabu ambacho kina baraka ndani yake, yani kina kheri nyingi, kina elimu nyingi. Lengo la kuleta kitabu hiki liyadabbaru ayatihi, ili watu wapate kuzingatia aya zake. Sasa haingia akilini kwa utazingatia kitu ambacho hukijui. Yaani wewe unaizingatia Qur'ani ni ya Kiarabu, wewe si Mwarabu na hujui maana yake, kitu ambacho hakiwezekani. Kuonesha kwamba lazima tuijue maana yake. Waliyatadhakkara ulul albab, na ili wapate kuonyeka na hiyo Qur'ani wale wenye akili. Kwa hiyo kuna ufaradhi wa kuijua Qur'ani. Kwa hiyo tutumieni umri wetu vizuri katika jambo hili, ili tunufaike na kitabu cha Allah jalla waala. Lazima tujifunze kusoma na tujue maana yake. Hapo ndipo ambapo tutayafikia haya malengo ya kuletwa hii Qur'an, kwa sababu kuizingatia Qur'ani ni lazima, na hatufikii katika ulazima huu mpaka tujifunze. Wama la yatimu alwajibu illa bihi huwa wajib, na kitu ambacho wajibu hautatimia ila kwa hicho, nacho pia ni lazima, ni wajibu. Kwa tuna ulazima wa kujifunza kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Tukipatilizeni kitabu cha Allah jalla wa ala tilawatan wa tadabburan wa amalan bihi, ukisoma, ukizingatia, kadhalika ukifanyia kazi. Nadhani haya yatatosha wakati huu. Insha Allah baada al-maghribi biidhnillah tabaraka wa taala tutataarifiana risala ambayo tutakuwa tukisoma kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.